Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Ya Jubilee unaweza kuipata hata ikiwa unatoka kabila ndogo.
Okay.
Hiyo ndio tukaita Jubilee asili kwa sababu wale ambao wamejifungia pale Pangani katika hawako sasa katika Jubilee, original dream ya Jubilee, wako katika ndoto yao, wameungana na ODM, wameungana na KANU, wameungana na Wiper.
Okay.
Sasa imekuwa mchanganyiko maalum ambaye haijulikani wanaelekea wapi.
Lakini unaona Mheshimiwa Kositany, hilo labda wengine watasema ndilo kosa, kwa sababu ndio wengine wanaona kama ni chama kingine. Tumeshasikia mambo ya Ford Asili, unakumbuka wewe. Kwa hivyo ikiwa kuna Jubilee Asili basi hicho ni chama, labda hicho ndicho Murathe alikuwa anasema jana kwamba hiki ni chama basi.
Murathe haelewi yale sisi tunapanga.
Okay.
Kwa hivyo yeye anafikiria ni chama na sio chama. Kama ingekuwa chama ningekuambia hamna haja ya kuficha, kwa sababu hata unaweza kuangalia kwenda kukagua kwa msajili wa vyama kwamba hakuna chama ambayo kinaitwa Jubilee Asili.
Okay. Lakini Mheshimiwa Kositany, wewe kama Deputy Secretary wa chama, tuseme chama cha Jubilee, tuachane na mambo ya ofisi ya Jubilee Asili, huoni kwamba ni mchezo mbaya sana sana ambao unachezwa hapa? Nyinyi vile mnasema mnajivuta upande wenu na wengine wamebaki pale, kwa sababu kwa sababu zozote zile, hiki ni chama tawala ambacho kinatawala nchi ya Kenya, na labda Wakenya hawatataka mchezo mwingi sana wa kisiasa ambao tunauona ni chama ni kama hakina kiongozi chama hiki, lakini ndicho chama tawala, kinatawala kila mtu ambaye ako ODM, ako Wiper na kadhalika.
Unajua Munyao, Jubilee ni chama tawala, na Jubilee wakati tulivunja vyama vya URP na TNA na zile zingine vyama karibu 13 zikaja pamoja tukaunda Jubilee. Hiyo ndio ilikuwa azimio yetu pamoja na kiongozi wetu Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Yes.
Na kwa kupitia hiyo muungano, Jubilee ilipata viti katika kaunti 40 za Kenya. Mahali kuna kaunti 40, tuko na mwingine, tuko na MCA, mwingine tuko na mbunge, tuko na seneta katika kaunti 40 za Kenya.
Yeah. Okay.
Tulibakisha tu kaunti 7, hatukupata kiti yoyote. Na hiyo ni kuonyesha kwamba Jubilee ni chama ambayo ilikuwa imeshika moto, ikiwa imeshika nchi mzima na wananchi walikuwa wameifurahia.
Yeah.
Kwa sasa tuko na shida ya uongozi katika chama kwa sababu Murathe amechukua wadhifa ya kuzungumza mengi na kuendesha chama vile anavyotaka, na ndio shida ambayo unaona imekumba Jubilee. Hata hii kwenda kulete ODM ndani ya Jubilee, kulete Wiper, kulete KANU haikuwa na maana, kwa sababu Jubilee ina wingi wa ma MCA. MCAs walioko Jamhuri ya Kenya tuna watu 1450.
Yeah.
MCAs wa Jubilee ni 800. So tuko na majority katika ma MCA.
Okay.
Maspika pia tuko na majority.
Okay.
Magavana tuko na majority. Kwa senate tuko na majority. Senators wanaochaguliwa ni 47.
Yes.
Jubilee iko na 28.
Anam.
19 ni vyama vingine. Katika bunge tuko na wabunge 174 nafikiri, karibu na hapo. Kwa hivyo tuko na absolute majority in all the elective positions. Kwa hivyo hakukuwa na haja kwenda kutafuta vyama vingine, ingekuwa tu tuketi chini kama Jubilee tukubaliane vile tutaendeza mambo yetu na tusonge mbele tukiwa chama, kwa sababu nchi Munyao inahitaji upinzani.
Okay. Yeah.
Hivi tunavyozungumza sasa hivi hatuna upinzani Kenya. ODM wameingia serikali na sisi tulio wa Jubilee ambaye kwa sasa tumetupwa nje ya chama chetu, katiba haituruhusu tufanye mambo ya upinzani.
Okay.
Sisi ni watu wa serikali. Kwa hiyo ODM inafaa warudi katika kutekeleza kazi yao ya upinzani. Ndipo unaona sasa mambo ya wizi ya fedha ya kiserikali, fedha za umma, fedha za dawa ambazo zingesaidia katika janga la corona zinaibiwa na hakuna mtu ambaye anastuka kwa sababu ufisadi umemezwa na serikali.
Okay, labda Ya, tuseme ni madai kwa sababu kuna madai ya ufisadi.
Upinzani.
Lakini hapo nitarudi katika mambo haya ya kuungana kwa vyama hivi, lakini tumalizane na hili la Jubilee. Mheshimiwa, unataja Mheshimiwa Murathe, unasema Tuju na kadhalika. Hawa ni watu wadogo sana ikilinganishwa kama kuna party leader na kuna deputy party leader wa chama. Wakati unasema Mheshimiwa Kositany kwamba uongozi ni kama umefifia, basi ni kama unaonyeshea kidole kiongozi wa chama, party leader national, na labda hata naibu wake pia wa chama cha Jubilee.
Kuna shida ya uongozi katika chama cha Jubilee.